Barabara mtazamaji, karibu katika show yako nambari moja, inaitwa show nambari moja katika bara la Afrika. Show au ipendayo ndio show ambayo inakuelimisha, inakupasha, inakukumbusha, inakuelimisha. Vitu ni vingi zaidi. Nazungumzia sanaa ya Kiswahili. Hapa tupo nyumbani, wanaitwa the mighty, the legends, the Komarock. Komarock, yeah! Komarock. Sauti za mabuzi madume na mambuzi jike, hapa ndipo wametulia kuhakikisha kwamba wanakupatia kazi kubwa zaidi. Wamepanda pantosha, sasa ni kuvuna pankwisha. Ni wakati ambapo tutakuwa tunasikiliza burudani hii imefanyiwa kazi gani. The Komarock ni eneo kubwa zaidi ambalo limetawaliwa na watu wengi tu, wanafunzi wapo, mabinti wapo na magulamu wapo. Wakati ambapo unasikiliza kwamba ngoma imelia, basi ni wakati wa kusikiliza mdundo kabla haijapasuka kiwambo. Katika sanaa ya Kiswahili ni mchakato mzima unaokuelekeza kwenye mfumo wa CBC na CBE. Je, wamejiandaa vipi? Tutasikiliza sauti zao, nguvu yao, elimu yao ili tuweze kuafiki ubora wao. Kila mmoja amejiandaa kulingana na kiwango chake. Kumbuka mpenzi mtazamaji, itakuwa ni short naipiga kuanzia sasa mpaka mwisho, nikiwa na imani kwamba tumesafiri salama, tumefika hapa angalau tuhakikisha kuwa tunakupa vitu kwa njia ya kipekee. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi. Sipo peke yangu, nipo na rubani mwenzangu Rashid.
Bila shaka mtazamaji, ahlan wa sahlan wa marhaba mahali popote ulipo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa runinga unayeenzi ya KBC Channel 1, na karibu kwenye kipindi unachokipenda, kipindi Sanaa ya Kiswahili. Ni kipindi mtazamaji ambacho kinawapatia fursa wanafunzi kote nchini kutoka shule mbalimbali za upili kuonyesha weledi wao katika swala zima la lugha, msamiati na maswala mengi ikiwemo fasihi. Mtazamaji, hii leo tumedunda katika udongo wa Komarock. Ni mengi ambayo tumekuandalia mtazamaji. Hii ni shule ambayo ilianzishwa mnamo mwaka wa 1989 na aliyekuwa mbunge wa sehemu hii wakati huo ikijulikana tu kama Embakasi, kwa sasa imegawanywa gawanywa, marehemu David Mwenje. Ni shule ambayo ikianza ilikuwa inajulikana kama shule ya upili ya Kayole, lakini mnamo mwaka wa 2010, mwaka ambao katiba ya Kenya ilipatikana kikamilifu, shule hii ikabadilishwa na kuwa The Komarock. Kwa nini The Komarock? Kutokana na eneo ambalo shule hii ipo. Mtazamaji, ni shule ambayo ina wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali ya eneo hili kama vile Dandora, Kayole na Saika. Ni wanafunzi ambao labda utasema wanatoka katika maeneo ambao kipato ni cha chini, lakini hilo katu haliwasumbui. Elimu kwanza. Mtazamaji, ni shule ambayo ina takriban wanafunzi 1380 na walimu zaidi ya 50. Ni shule ambayo mtazamaji vile vile pia inaongozwa na mwalimu mkuu Bwana Ashford Marimi. Je, wametuandalia nini mchana wa leo kwenye sanaa ya Kiswahili? Usipime. Karibu, mie ni wako, jina langu naitwa Rashid Mumkondo, kwako Momanyi.
Asante sana mtazamaji, kumbuka hapa imechezewa sana parapanda. Ni show ambayo haina propaganda. Tumekutana angalau tuhakikisha kuwa wanakupokeza vitu ambavyo vinaenda sambamba na mfumo wa elimu wa sasa nchini. Lakini je, shule hii siri yake ni gani? The Komarock wapo tayari kutupatia uhondo, lakini kabla ya hapo wapo majaji ambao watatathmini shughuli nzima. Tusikilize sauti zao, tukianza na mzee wa kazi, mhadhiri wa chuo kikuu Laikipia, Henry Mjileo Indindi.
Nipungieni mikono, salamu zije hewani. Sawa, sasa mwanzo wa ufanisi katika sanaa ya Kiswahili ni kuzingatia maagizo. Ninaitwa Henry Indindi au Mjileo wa Indindi na ninafurahi kuwa katika The Komarock.
Bila shaka umesikiliza sauti yake na kumbwaya aisemi uongo. Twende kwake mwalimu Josiah anayecheza tikitaka zake katikati kisha anapokeza. Tusikilize anasema namna gani. Ndugu Josiah.
Asanteni sana. Kwa majina ni Mr. Maanzo ama Bwana Maanzo, mwalimu hapa Komarock. Karibuni sana, asanteni.
Asante sana. Kila unaposikiliza sauti kama hiyo, basi ukumbuke kwamba marubani wamekaa katika nafasi zao, tukianza na mzee wa kazi Rashid Mohamed Mwamkondo ambaye atakuwa na kuteremsha vizuri sana. Usikilize namna anavyocheza katika eneo la kipaji chetu. Je, itakuwa vipi Rashid?
Ukumbi huu mzuri kabisa wenye zulia jekundu la kiheshima, wanafunzi, fursa ni yenu kwa wimbo wa taifa.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu.
Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Ni sehemu yetu ya kwanza, kipindi Sanaa ya Kiswahili, ambapo ni kipaji changu. Kipaji changu, mtazamaji, ni sehemu ambapo ni vipaji na talanta mbalimbali kutoka kwa wanafunzi watatuonyesha, je, wana uwezo, wana talanta, wana vipaji vya kufoka, wana vipaji vya kuchora au kutangaza au hata kuimba. Karibu mtazamaji, kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Wanafunzi wa The Komarock, ukumbi ni wenu, mtuoneshe vipaji vyenu.
Ni bure wabobokao, sishike maneno yao, kwani ni umbile lao, chuki na wivu ni wao. Kitu kipya ni chao, masilaha yako kwao, usiwache mbachao kwa mswala upitao. Sahibu hili ujue na kujulisha mwenzangu, uliponitenda wewe nilisubiria kwangu. Vipi leo una mawe na mapanga na marungu? Kigumba ni kwa nguruwe, kwa mwanadamu uchungu. Muda ukitaka kopa, wacha pupa lenye hamu, uwache kutapatapa, tulia utabasamu. Mja roho kukupapa, jambo lako halitimu. Kila aliye na pupa hadhiriki kula tamu. Unapokuwa tajiri, una wengi washtiri, inataka ufikiri, hesabu ikariri, uidhibiti hodari, toka pesa na johari. Mali bila daftari, hugibu bila habari. Kiumbe unaambiwa, kitunze chako kipaji, ufahamu ukijua, usiuharibu uji. Punguza kujishaua, maringo ni ufujaji. Mgema akisifiwa, tembo hulitia maji. Iwapo utajituza, ya wazazi kusikiza, heshima utaikuza na yako yote kufuza, kisha upate najaza na baraka kufuliza. Kizuri kinajiuza, kibaya chajitembeza. Bure usijizuzue, sahibu kaa utue. Rafikio vipi awe, ila ana mwishowe. Lakini nduguyo mwenyewe ndiye mtu wako wewe. Mla nawe hafi nawe, ila mzaliwa nawe. Ikiwa mja wa haki, mcha Mungu kweli kweli, taabu haikufiki toka ya hali na mali, na kila lililo na dhiki kwako huwa liko mbali. Wastara hasumbuki, wa moja havai mbili. Shukran.
Bwana ni mwongozi wangu, tena ni kiongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
Amen.
Baraka zake hazikuishi, si kama binadamu abadilikie.
Ananipenda leo kuliko jana, kuliko jana, kuliko jana. Yesu nipende leo kuliko jana, kuliko jana,
kuliko jana.
Yesu nipende leo kuliko jana. Sina kuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema. Na maadui wangu na waombea maisha marefu, wazidi kuona ukinibariki. Ujue binadamu ni watu wa ajabu sana, walimkana Yesu mara tatu kabla jogoo kuwika. Ujue binadamu Ni watu wa ajabu sana, walimsulubisha Yesu Masia bila kusita. Bwana ni Mwokozi.
Bwana ni kiongozi wangu, tena ni mwongozi wangu, ananipenda leo kuliko jana.
Amen. Amen. Leo kuliko jana.
Nili grow up nikijua matusi ni mbaya, na ndio maana hata drugs mi siwezi afford ku abuse. Ati ni heri niwe sober kuliko ni waste, ulevi nifanye ni waste so kwa bar. Na ati kama ni form for liver, najua pombe inaharibu form ya liver. Education is the key. Education is the key. Kazi ya pombe ni kujaza tu walevi locks. And I think the reason tunaambiwa don't drink and drive ni juu pia hizi barabara zinakuanga zimelewa, ndo maana zinaitwa highways. Na tunalipa thao kwenda National Park na kitu tu unaona ni ngiri. Asante.
Jina langu ni Leon King'ori katika kidato cha tatu kusini, na huu ni mchoro wangu ambayo nimeona hapa kitabu ambayo imezaa mizizi ambayo akilini inajaa mizizi. Asante.
Naam, kwa majina ni Gabriel Mulwa na nimechora mchoro ambao unaonyesha sehemu moja ambayo inahusu ukataji wa mti. Sehemu moja inaonyesha mahali kuna mti na sehemu nyingine mahali kumekauka. Picha hii inasisitiza kwamba miti ni ya maana katika maisha ya binadamu kwa kuwa bila miti hatutakuwa na hewa safi.
Kwa majina ni Leon Omlama Ominde katika kidato cha tatu kusini, na niko hapa kuonyesha mchoro wangu. Mchoro wa kwanza unaonyesha mti ambao umepandwa na kulindwa vizuri, umetunzwa katika njia inayofaa. Sasa mazao yake ni mazuri. Hiyo ina maana kuwa mtoto akilelewa vizuri, akiwa mkubwa atakuwa mtu wa maana katika familia. Ukiona picha inayofuata kuna huo mti, lakini huu mti haujatiliwa maanani yoyote, umeachwa vile vile kwa shamba. Unaweza ona vizuri katika picha hii mti umeanza kunyauka matawi kwa sababu haujalindwa. Hii ina maana kuwa maadili mema hayapo katika huu mti. Yaani mtoto anaponyimwa maadili huenda akawa mtu mwenye tabia potovu na akapotoka kimaadili. Picha ya tatu inaonyesha LeBron James mwenyewe ambaye anachezea timu ya Uingereza NBA. Alinifurahisha kuchora kwa sababu ni himizo kwangu mahali ametoka katika maisha yake ya nyumbani, amefika hadi hapa, amekuwa mtu wa maana katika maisha, so ni mtu wa maana kabisa.
Kwa majina ni Dennis Duku kutoka kidato cha nne cha kati na nataka kuwaletea vitanzandimi. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga. Ganga wa mhanga mwenye matanga anatangatanga Tanga.
Wape wale wanawali wali wao, wape wale wanawali wali wao, wape wale wanawali wali wao.
Katibu wa kata alikataa katakata kushimba shimo la takataka. Mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kufikia hapo, hatuna budi kuifunika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi Sanaa ya Kiswahili. Kwa hakika wanafunzi wametuonesha talanta na vipaji katika sehemu hii ya kipaji changu. Mtazamaji, hivi ndivyo mambo yalivyo, lakini usiende mbali, tunachukua pumziko fupi, lakini tutakaporudi Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi, ambapo mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atajaajaa ndani ya studio na wanafunzi. Usicheze mbali. Hii ni runinga ya KBC Channel 1, kipindi Sanaa ya Kiswahili.
Barabara kabisa mtazamaji, imekuwa ni fanaka kubwa zaidi. Tunazidi kupokea burudani kutoka kwa wanafunzi. Kumbuka tunaingia katika sehemu ipendayo ya bunge la mwanafunzi. Kama ada na desturi, tunajua fika kuwa palipo na wabunge hapaharibiki sheria, palipo na wazee hapaharibiki neno. Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako nani binti?
Kwa majina ni Abuso Janet kutoka kidato cha 4 Mashariki.
Asante sana mbunge toka Turkana County pale, eh?
Jina langu ni Juma Win kutoka shule ya upili ya Komarock na niko katika kidato cha 4.
Asante sana, huyo ni mbunge.
Jina langu ni Yvonne Sambo kutoka kidato cha nne Mashariki.
Asante sana mbunge Yvonne Sambu toka kaunti ya Vihiga. Upande huu kuna mabunge wengine pia. Jina lako nani mbunge?
Jina langu ni Whitney Ann, niko katika kidato cha 4 Kusini.
Asante sana mbunge Whitney toka kaunti ya Nairobi.
Kwa majina ni Alicia Mbithe kutoka kidato cha 4 cha kati.
Asante sana Alicia kutoka kaunti ya Mombasa.
Jina langu ni Excellence Ajala kutoka kidato cha 4 Kaskazini. Naam.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, wabunge hawa wapo fika na wapo tayari kutuletea mjadala wao ambao bila shaka wameupatia mada kuwa wazazi wamechangia pakubwa katika kuzorota kwa maadili ya vijana wao. Je, ni kweli maadili yana mlezi na kila asiye mwadilifu basi idili si sehemu ya maisha yake? Watakuwa wanaanza kabisa kukubali kauli hii, wenzao wakipinga. Upande huu ni jasiri, upande wangu ni shujaa. Mnasemaje?
Wazazi wamechangia kumomonyoka kwa maadili ya watoto wao. Nikichangia kwa hayo, wazazi wengi siku hizi wameachia watoto wao vijakazi ambavyo hawajui wanafanya nini, wanafunzwa nini, wanakula nini. Wangekuwa hapo wakati wangewafunza watoto wao maadili mema. Kwa hivyo mtoto ataiga tabia ambazo wanafunzwa na kijakazi, hata mzazi bila kujua.
Naona mbunge pale toka kaunti ya Bungoma anasema sikubaliani naye. Unasemaje mbunge?
Naam, hayo nakataa kwa sababu ukiangalia sana boma nyingi wazazi huwa hawako nyumbani, wanaweka jukumu hiyo kwa walimu wa shuleni, kila mahali ambapo mtoto huyo atakwenda, pahali atakuwa, maadili hayo yenye atayaona ndio atayafuata. So mi sidhani kama ni mzazi ndio anachangia kwa hayo.
Anakataa katakata, mpige makofi mbunge. Namuona katikati pale mbunge anasema kweli wazazi ndio chanzo cha kumomonyoka kwa maadili ya watoto. Unasemaje mbunge?
Wazazi wamechangia mmomonyoko kwa maadili ya watoto, ambapo wazazi wanazingatia mambo ya kimwili kabisa, kwa mfano pesa na mali. Hayo ndiyo maneno ambayo wazazi wanaweka kwa akili ya watoto, ilhali hawazingatii maadili mema ambayo wanafaa wafunze watoto wao.
Makofi mpe pia. Naona malkia hapa mbunge toka kaunti ya Mombasa anasema sikubaliani naye. Unasemaje binti?
Nakataa mada hii kwa sababu kila mwana anaye akili timamu ana huru wa kujiamulia na kuchagua maamuzi yanayomfaa. Kwa mfano, mwana anaweza amua kufuata mienendo potovu, hata kama wazazi watajaribu aje kumkosoa na kumwonyesha njia mwafaka, uamuzi hutoka ndani ya mtu. Ni mujibu wa kila mtoto kuchagua njia mwafaka.
Asante sana, mpige makofi jamani.
Inapendeza sana, lakini upande huu mbunge Sambu toka kaunti ya Vihiga anasema sikubaliani naye. Unasemaje?
Kukosa kukuwa na mawasiliano. Hii inakosa kuelimisha maadili mema ambayo wanastahili kufuata.
Katika ukosefu wa mawasiliano, wazazi wasipowasiliana na watoto wao kuhusu maadili mema, watoto wao wanaweza kutoa habari kutoka vyanzo vingine mbalimbali ambavyo havifai. Basi hivyo, watoto wao wanakosa kufuata maadili mema.
Haya, asante sana, tumpige makofi huyu. Hebu tusikilize mbunge anasemaje. Namuona anang'ang'ana sana, anasema sikubaliani nao. Unasemaje mbunge?
Nitapinga nikisema uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi, kwa maana mzazi hawezi kubali kuona mtoto wake akienda njia mbaya.
Kweli?
Atahakikisha juhudi yoyote ili aweze kumsaidia aende njia nzuri.
Makofi mpe jamani. Kila mwana ana mlezi wake, kila mwana ana babake au mamake. Anapokosa maadili, nani alaumiwe? Wazazi wamechangia kumomonyoka kwa maadili ya watoto wao. Mmoja kutoka kwenu azungumze. Unasemaje mbunge?
Mtoto ataiga tabia mbaya kutoka mazingira ambayo yuko. Kama hana mzazi ambaye anaweza mpa maadili mema, hawezi fuata. Naweza sema hivi, mtoto huwa anamtazama kisogo yule aliyembeba. Sasa utasemaje mzazi kama yuko atamtazama nani?
Makofi mpe jamani. Baada ya kusikiliza hayo, shujaa, mnasemaje baada ya Jasiri kuwapeleka hizi mbio zote?
Nitapinga nikisema kuwa mtoto ana fikira zake mwenyewe, anajua mabaya na mazuri, anajua nikifanya hiki kitaniletea sababu hiki. So mtoto ana mafikira zake, anajua mabaya na mazuri.
So ni kweli basi. Mnasemaje mbunge?
Anaposema kuwa mtoto ana mafikira zake, ina maana kuwa mtoto wa miaka 2 anaweza fikiria kweli?
Mtoto wa miaka 4 ataelekezwa na mzazi wake, lakini akifika umri kama yetu, ana mafikira zake, anajua mabaya na mazuri. Nitasimamia hapo.
Haya, tunafunga kazi kwake mbunge wa kaunti ya Bungoma. Unasemaje mbunge?
Ukiona sana wazazi hujaribu sana kuwasaidia watoto wao hasa kwa sekta ya elimu, na tunaona kwamba hadi wengine hupewa vifaa za teknolojia kama simu, televisheni ya kupitia, na pia kuna venye huwa wazazi hao wanaweza kufunga saiti mbaya yenye watoto hawatafikia ili waweze kusoma kwa bidii na iwapite mtihani yao. Asante.
Asante sana, wapige makofi. Baada ya kusikiliza kutoka kwao, mtazamaji, elewa fika kuwa watoto sasa hivi wanazidi kutawaliwa na mitandao, si Instagram, si Facebook, si TikTok. Je, itakuwa namna gani toka kwao? Kumbuka, mwana mlelee, hata kama ni mui, mpe chenga ama chelele kidogo, atapata mwisho mwema. Nikirudi tutakuwa tunazamia katika sehemu ya Chemsha Bongo, tusikilize wanasema namna gani. Kumbuka hii ni sanaa ya Kiswahili, raha iliyoje unapotazama KBC Channel 1. Usiondoke. Asante sana mtazamaji, hii ni KBC Channel 1 hewani, kipindi ni sanaa ya Kiswahili, sehemu ipendayo ya Chemsha Bongo. Wanafunzi wametulia, wamekaa kitako angalau kujibu maswali. Kumbuka ni patashika nguo kuchanika papo kwa hapo. Kumbuka ndipo kamba ukatajiwe. Kwanza kabisa wajitambulishe. Jina lako nani binti?
Naitwa Claudia Achieng kutoka kidato cha 4 Magharibi.
Asante sana Claudia Achieng upande ule katikati.
Naitwa Gracious Faith kutoka kidato cha tatu Kaskazini.
Asante sana Faith, asante sana. Jina lako?
Kwa majina ni Excellence Ajala kutoka kidato cha 4 Kaskazini.
Asante sana Excellence Ajala. Bila shaka upande wangu wa kushoto, mnapoendelea kutulia, tusikilize majina yao. Jina lako?
Naitwa Chalo Purity kutoka kidato cha tatu Magharibi.
Asante sana Purity, mtoto wa Mungu. Asante sana. Jina lako nani?
Naitwa Marian Maranja kutoka kidato cha tatu Magharibi.
Asante sana Malkia. Jina lako binti?
Naitwa Angela Mutheu, kidato cha tatu Magharibi.
Angela. Asante sana Angela.
Moja kwa moja tunaenda katika maswali chemsha bongo, maswali mepesi sana. Swali la kwanza, eleza maana ya shada kisha utambue katika neno hili kaskazini. Itatiwa wapi shada? Eleza maana ya shada kisha uitie katika neno kaskazini. Haya, tuanze na Claudia. Asante sana mtoto wa Mungu, kazi kwako.
Katika neno kaskazini,
Maana ya shada ni nini?
maana ya shada ni utiliaji wa mkazo katika neno, na tutatia shada kabla ya z. Kaskazini.
Bado ukiona kimya tu, ukiona watu wanatafuna meno katika ukumbi, ujue fika kuwa kuna tatizo hapo. Ehe. Wengine anaweza kuchukua hilo swali. Upande ni wa Simba, kumbuka hapa ni chui. Chui mnasemaje? Shada ni nini na kaskazini utatia shada wapi?
Shada ni mkazo wa maneno katika matamshi.
Kwa hivyo tutatia katika kaskazini, tunatia shada wapi?
Kwa kas.
Ehe.
Tunatia shada kwa kas.
Kazi. Bado. Hayo swali nitaliachia. Watahini watakuwa wanatueleza baadaye. Swali la pili. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Kanusha.
Nahodha ameendesha merikebu vizuri. Ukanusho wake utakuwa nahodha hajaendesha merikebu vizuri.
Mpige makofi. Nomino huwa na maana zaidi ya moja. Maneno yenye maana zaidi ya moja tuyahitaji. Maneno yenye maana zaidi ya moja tuyahitaji. Mfano, mbuzi. Maneno hayo tuyahitaji. Malkia?
Nitajibu.
Ehe, Claudia anajaribu.
Maneno hayo tutayaita vitawe.
Vitawe, mpige makofi jamani. Upande wangu wa chui, tumia kitawe mbuzi kutunga sentensi kubainisha kuwa ni kitawe. Tunga sentensi kwa kutumia kitawe mbuzi. Tutulie, tutulie adhira. Tusikilize sentensi zao.
Mbuzi ilitumiwa kuna nazi.
Ehe, sentensi ya pili.
Mtoto alimpeleka mbuzi malishoni.
Mtoto alimpeleka mbuzi malishoni. Wapige makofi. Kirai ni kitu gani? Maelezo fika. Tusikilize maelezo yake. Si mfano wa sentensi. Kirai ni kitu gani?
Kirai ni sehemu katika sentensi iliyo na kitenzi.
Haya basi, swali hilo. Tunga sentensi yenye kirai ama yenye virai viwili.
Watoto walicheza malishoni.
Watoto walicheza malishoni.
Malishoni. Watoto ni kirai nomino.
Ehe.
Walicheza ni kirai kitenzi na malishoni ni kirai elezi. Malishoni ni kirai elezi.
Kirai elezi. Pasha sauti. Malishoni?
Malishoni ni kirai kielezi.
Anajaribu tu, tumpige makofi tafadhali. Tunga sentensi kwa kutumia kitenzi cha silabi moja, nywa.
Gururu inanyweka vizuri.
Gururu inanyweka vizuri, sio? Tupige makofi Purity. Walitembea wakijiuliza maswali. Kimetumikaje?
Hii imetumika kuonyesha tendo lililofanyika wakati huo huo wa kitenzi cha kwanza.
Haya, unasemaje binti?
Hii imetumika kama namna.
Kama namna bado.
Namna. Naam.
Haya, upande wa darasa Upande wa darasa, nani anaelewa swali hilo? Walitembea wakijiuliza maswali. Kimetumikaje?
Imetumika kuonyesha mfuatano wa vitenzi.
Mfuatano wa matukio ama hali ya kuendelea, sio?
Naam.
Amejaribu sana, piga makofi. Nazungumza Kenya ni nchi unayoitambua, kaskazini yake kuna nchi gani?
Ethiopia.
Haya ni nchi ya Uhabeshi. Wapige makofi, amejaribu sana. Haya, kutoka hapo, baada ya kusikiliza maoni yao, twende moja kwa moja kwa majaji, tusikilize sauti za tathmini yao.
Haya yafuatayo ni ya kutilia maanani. Kwanza, kwenye kipaji changu, wanafunzi mjue kwamba hicho kipaji ni ajira. Kwa hivyo unapopewa fursa ya kuja kufanya mafoka hapa, ujue ni kitu unachoweza kuja kufanya baadaye kama ajira kikakuajiri. Na pia unapopewa fursa ya kuimba au kutunga nyimbo, ujue unachoelekezwa kufanya ni kwamba unaweza kuwa mwimbaji kuanzia hapo. Kwa hivyo tutumie fursa hiyo vizuri. Kwenye Chemsha Bongo, wanafunzi walioitwa jasiri waliokuwa upande huu wangu waliibuka kidedea kwa sababu walitoa hoja na wenzao walikuwa na ila moja kwamba badala ya kutoa hoja zao wao walikuwa wanatumia fursa hiyo kupinga hoja za wenzao tu bila kutoa hoja zao. Kwa hivyo mnapopata fursa ya kujadili, hakikisheni kwamba na ninyi mnatokeza hoja zenu badala ya kujipa jukumu la kupinga hoja za wenzenu pekee. Hilo linawasaidia kujijenga hata mtakapokuwa bungeni. Tukija kwenye Chemsha Bongo, kuna maswali ambayo yameulizwa machache tunaweza kurejelea. Kwanza, kaskazini na mkazo. Ni kweli kuna mwanafunzi aliyesema kas, lakini hakusisitiza jambo. Ile kas ni silabi funge, na hasa kwa maneno yanayotoka katika lugha za kigeni. Kwa mfano, ikiwa yamekopwa kutoka katika lugha za Kiarabu, za Kiingereza, tumeyatohoa, silabi yake ya msisitizo inaweza kubadilika badilika, si kama maneno ambayo ni ya asilia ya Kibantu ambayo mwenzenu hapa alikuwa ametumia kigezo cha Ubantu kusema kwamba mkazo au shada iko kwenye silabi ya zi. Kwa hivyo tuwe na uhakika wa hilo. Na maneno mengine ni kama muktadha, unaona muktadha, maktaba, ile silabi mak ambayo ni silabi funge, si silabi huru au si silabi wazi, inaweza kusababisha kuhama kwa shada yake. Kisha nikihitimisha, kabla ya kumkaribisha mwenzangu, kuna swala la kirai. Ni kipashio au neno na fungu la maneno lisilo na muundo wa kiima na kiarifu. Halina muundo maalum wa kiima na kiarifu kama sentensi au kishazi huru. Kwa hivyo tunaweza kutumia hayo maelezo kutambua kishazi. Na ndugu Mathias Momanyi, pana mwanafunzi ambaye amejibu hili la ki akasema ni kirejeshi, lakini kosa alilofanya mwanafunzi huyo ni kwamba hakueleza ni kirejeshi cha nini. Ungejitahidi kidogo useme kwamba ni kirejeshi cha kufafanua njeo au ile walitembea wakifanya tendo fulani, kwamba ni kirejeshi kinachorejelea kwenye njeo, ungekuwa umegonga ndipo. Vinginevyo huyu ambaye amesema ni mfuatano wa vitendo amejitahidi zaidi. Nashukuru.
Tena moja kwa moja kwake Ustadh Joash, tusikilize anasemaje.
Hamjambo, Mwalimu Josiah hapa kutoka Komarock. Nitazungumzia machache tu, mwalimu ameweza kutaja mengi. Nitarejelea upande wa sarufi, nikianzia na wachoraji. Sarufi nitaangalia kwanza, kuna mmoja amesema sababu lake. Unapofanya hivyo, angalia ngeli, chunga ngeli. Ngeli gani? Unaposema sababu ni sababu yake. Utazingatia mchoro, ngeli ya ui, mchoro huu, michoro hii wingi. Alituambia mchoro hulu, samahani, hili. Kwa hivyo inafaa kuwa huu mmoja, wingi ni hii. Mazingira masafi, safi ni tasa, kivumishi tasa. Aliyesema hivyo anafaa kusema mazingira safi, kama ni chafu itakuwa machafu, hapo ni tofauti.
Akachanganya ndimi, alisema maisha life itakuwa ngumu. Huyu ni mchoraji bado, yanafaa kuwa vipi? Kiswahili sanifu, maisha yatakuwa magumu. Usichanganye lugha, Kiswahili ni chetu, kitukuzwe. Tafadhali ukiamua ni Kiswahili zungumza hadi tamati. Yule ambaye alisema kidato cha nne cha katikati alikosolewa na mwalimu wetu, lakini kidato cha nne central ni kati, kama ni darasa. Darasa pia ukawa mtu akasema niko darasa la nne, tuko kama ni sekondari tuko vidato, sawa. Nchi zetu za Afrika Mashariki mnazijua majina kwa majina na zile zingine za majirani. Tafadhali nchi za Afrika ni vizuri utambue majina yako kwa Kiswahili. Moja, Senegal, Senegali, sio hiyo iko Afrika, sio Mashariki Afrika, lakini unafaa ujue zote. Kuna nyingine Ushelisheli ambapo ni Seychelles. Ametaja Seychelles, hakupenda Kiswahili, tukipende zaidi. Unapotaja shule yetu ni mixed, ni ya mseto. Utasema shule ya Komarock, useme shule ya The Komarock. Ile the toa hapo ni Kiingereza. Kiingereza sio lugha yetu, ilikuja kwa meli, sio? Yes, lugha yetu ni Kiswahili na kitukuzwe. Hatimaye sijasema mchukie lugha ya Kiingereza, lakini lugha yetu ni Kiswahili. Akauliza pale kwa bunge mjadala pale, akasema ikowaje, inafaa kuwa vipi, tumia no vipi. Na
Safi.
alisema kwamba nakataa mada, unafaa kupinga hoja au mada, kupinga njia mzuri inafaa kwa njia nzuri, kuzingatia unapoangalia ngeli iliyotumika. Sasa hayo ndiyo niko nayo, mengine tutaandikia baadaye. Asanteni sana wanafunzi, mmefanya vizuri sana.
Je, mpiga makofi, je, makofi. Unaitazama KBC Channel 1, kipindi hewani ni sanaa ya Kiswahili, kazi kuntu zaidi. Tukirudi nafanya uchambuzi wa vitabu, kisha tuzamie swala la fasihi kwa undani zaidi. Usiondoke. Sabra alihisi kwamba alikuwa ameuvuta uvumilivu wake ukafika mwisho. Alistahimili vya kutosha, lakini ikawa hali ya likikatwa kono lina meaguu. Kuna wakati hujiuliza, hiyo heri vutwayo iko umbali gani? Je, mtu uhitaji kusubiri kiasi gani ili apate heri? Marehemu Omar Babu Marjan ni mshairi na mwandishi mashuhuri wa riwaya na hadithi fupi. Amewahi kuwa mtangazaji katika idhaa moja nchini. Fanya kutathmini kazi yake kwenye Heri Subira, ujue fika kuhusu siri ya kusubiri kusiko na ubora wake ndani yake. Je, aliyefanikiwa ni wa kusubiri ama wa kutosubiri? Ubora uliodhahiri ndani ya sanaa ya Kiswahili. Njoo kwetu pia tukutambue mwandishi, tukuchambue, tukudadavue wewe mchapishaji kwa kina zaidi. Sadakta mtazamaji, tunaingia katika sehemu ipendayo ya fasihi. Tutakuwa tunashukia ili swala kwa ndani zaidi. Kumbuka watazamaji, wanafunzi hawa ndio walezi wa fasihi. Tusikilize kwanza majina yao. Jina lako nani mwanafunzi?
Jina langu ni Whitney Ann, niko katika kidato cha 4 kusini.
Asante sana Whitney Ann. Jina lako nani bwana mdogo?
Kwa majina ni Dennis Thuku kutoka kidato cha nne cha kati.
Asante sana Deno. Upande wako?
Kwa majina ni Megan kutoka kidato cha nne kusini.
Asante sana Melen. Upande wangu wa kushoto pia wapo mabingwa wa fasihi. Jina lako nani?
Jina langu ni Claudia Achieng, kidato cha nne.
Barabara kabisa. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Poshel Kashanda kutoka kidato cha tatu kati.
Na huku kwingine?
Jina langu ni Abigail Wambui kutoka kidato cha tatu kati.
Barabara kabisa mtazamaji. Moja kwa moja kwa swali la kwanza la fasihi. Mwanangu, usifanye hofu, nikujuavyo mimi hukuingia katika habari, bahari si yako, wala kuna refu lisilokuwa na ncha.
Yote yanayo kikomo, eti ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari ni libasi yake huwa limechakaa na kuchoka, lakini moyoni anabaki safi kama theluji, kwa kutosheka na tija ya sulubu zake. Weka dondoo hili katika muktadha wake.
Haya ni maneno ya Sara akimwambia mwanawe Neema kuwa
Msemewa ni Neema ama ni Sara?
Sara akimweleza mtoto wake Neema.
Wapi? Hujamaliza dondoo. Walikuwa wapi?
Walikuwa nyumbani wakiwa na mazungumzo.
Claudia msaidie, naona ana hakika. Dondoo naliweka upande wake kisha tuanze kuchambua.
Nafikiri walikuwa hospitalini.
Haya, fani gani zinazojitokeza hapo? Tuanze na mbinu za lugha.
Methali.
Methali, mwanangu usifanye hofu ni kujuavyo mimi, hukuingia katika bahari si yako, wala kuna refu lisilokuwa na ncha. Yote yana kikomo, eti ipo siku haya yote yatapita. Mkulima hodari ni libasi yake huwa imechakaa na kuchoka.
Ulimwengu hodari ni libasi yake huwa imechakaa na kuchoka.
Methali bado mejaribu tu. Methali,
Hakuna refu lisilokuwa na ncha.
hakuna refu lisilokuwa na ncha. Makofi mpigie. Marehemu mamangu alizoea kutuambia, binti,
Mbinu rejeshi
mbinu rejeshi. Mbinu rejeshi ni mbinu gani?
ni mbinu ambalo zinaeleza tukio ambalo lilifanyika kitambo ambalo mtu anaweza kulikumbuka.
Vile vile inaitwaje? Usipopata mbinu rejeshi unatumia neno gani?
Kisengele nyuma.
Kisengere nyuma. Makofi mpe jamani. Mkulima hodari ni libasi yake huwa imechakaa na kuchoka. Uoni kitu gani? Mbinu gani hiyo?
Taswira
Taswira aina gani hiyo?
inatupa picha vile ambavyo mkulima hodari anapaswa, yani huwa anaonekana vile.
Taswira oni, sio?
Naam.
Eleza jinsi mwandishi wa tamthilia ya Bembea ya Maisha alivyofanikiwa kutumia ishara katika kazi yake.
Fimbo ya mzee hurithiwa na mtoto wa kwanza.
Fimbo ya mzee.
Hurithiwa na mtoto wa kwanza.
Ishara.
So ni wakati Neema anasaidia Sara na Yona katika ile hali gumu walio nayo.
Mojawapo ya ishara tunayodokeza katika tamthilia Bembea ya Maisha ni mfano mazungumzo kati ya Bunju na Neema.
Naam. Naam.
Neema akimwambia Bunju kwamba kwao bora punda afe ila mzigo ufike, akijaribu kumaanisha kwamba punda inatuashiria wafanyikazi na mzigo kuashiria kazi.
Asante sana.
Pia tunapata ishara katika tamthilia ya Bembea Maisha wakati ambapo Dina anamweleza akiwa kama si Sara, familia ya Sara na Neema na Yona haingekuwa jinsi ilivyo. Hivyo tunaonyesha kwamba Sara alishikilia familia yake kwa ustahimilivu.
Makofi wapigia hatari hawa. Sasa jembe ndilo hilo limepoteza makali. Jembe linaashiria nini? Sasa jembe ndilo hilo limepoteza makali.
Jembe linaashiria Neema kuwa tabia zake za awali zimebadilika na tabia za sasa.
Mnakuja vizuri kwenye Bembea. Makofi wapete jamani. Tunamalizia sehemu ya mwisho. Eleza mtindo wa matumizi ya bembelezi na umuhimu wa bembelezi kama nyimbo za mtoto.
Hutumia takriri wakati ambapo mlezi au mama anapoimba bembelezi.
Mfano?
Mfano, lala mtoto lala. Tunaona takriri katika neno lala.
Mpiga makofi jamani. Taja nyimbo zozote nyingine mnazozijua. Nyimbo nyingine mnazozijua mbali na bembelezi.
Mbolezi.
Mbolezi, nyimbo gani hizo?
Nyimbo ambazo watu huimba wakati wa mazishi wanapoomboleza kama wamefiwa.
Asante sana. Nyiso.
Nyiso ni nyimbo ambazo huimbwa wakati wa Kutahiriwa kwa wavulana.
Kupashwa tohara kwa vijana, sio? Mpiga makofi huyu. Raha ya fasihi ni raha ya kusikilizana. Raha ya fasihi ni hali ya kuambizana. Asante sana na kufuatilia vizuri sana. Anasema toka Mombasa, Star of the Sea, Joseph Onchonga, asante sana kwa ujumbe wako. Na pia Charles Anthony toka Kabarak anasema kipindi kinapendeza kama nyama ya nyongeza, raha iliyoje, tupo pamoja tunafuatilia. Recho Kwamboka Nyatundo toka Kisii, kazi safi zaidi. Endelea kufuatilia, hii ni sanaa ya Kiswahili. Tutakwenda moja kwa moja kwa majaji tusikilize kauli zao baada ya kutathmini sehemu ya Bembea ambayo imekuwa changamfu sana. Mwalimu J, kazi kwako.
Shukran Josiah hapa. Wanafunzi wamefanya vizuri sana hasa kwa sehemu ya fasihi simulizi. Bembea pia mmejaribu sana. Pongezi. Hakuna makosa mengi, lakini ufahamu kwamba unapoulizwa swali la kimtindo katika kazi ya fasihi unafaa kuangalia mbinu za uandishi zilizotumika na ufafanue zaidi. Zilikuwa nyingi, ungezitaja pale. Lakini zile umetaja nashukuru sana. Makosa ya sarufi yako mengi vile. Nyinyi ni wasomi wazuri wa lugha.
Unawapa alama ngapi hivi?
Nitaachia mwalimu mwenzangu atupee washindi ni akina nani anapozungumza.
Aha.
Asanteni.
Tusikilize Ndindi anasemaje. Makofi tumpigie jaji. Haya, mwalimu Ndindi.
Maadamu Kiswahili kinasema hakuna nyongeza mbovu, naomba kuongeza kwa kauli aliyoitoa mwalimu. Wamefanya kazi nzuri hawa wanafunzi, tuwapigie makofi. Lakini nyongeza tunayoitoa ni kwamba siku zote tusifikiri kwamba nyiso ni za ujando pekee, zinashiriki unyago na ujando. Kwa hivyo ni sherehe na mafunzo kwa mabinti na sherehe ya mafunzo kwa wavulana. Kwa hivyo ni shughuli za unyago na shughuli za ujando. Ujando kwa wavulana, unyago kwa mabinti. Kwa kuwa mmefanya kazi nzuri nyote, nitawapa asilimia 50-50, mwende sare.
Imekuwa ni fahari kubwa zaidi kusikiliza watoto hawa wakishiriki kwenye kazi kubwa zaidi baada ya kupata uchangamfu huu wao katika sehemu ya fasihi. Namwalika mwenzangu Rashid Mohamed Mwamkondo almaarufu Mbuta Likasu atakuwa na kupatia sehemu kubwa zaidi ya burudani. Kata shoka angalau usikilize vipi mlio natoka namna gani. Hii ni sanaa ya Kiswahili, usiondoke.
Alright, mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu yetu ya Lala kwa Mkono Buriani, lakini sio biriani. Kipindi ni sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1, na kama kawaida sehemu yetu ya mwisho huwa ni funga kazi. Nyuma yangu unaona wanafunzi mchanganyiko, kuna maboys, kuna magirl, kuna boy child, kuna girl child tayari kudansi. DJ kama uko fiti, waekee kibao. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoipenda ya KBC Channel. Mimi nimesepa, lakini kama vipi wanafunzi wapo, wanafunzi tundeni kazi.
Them afraid of me, them afraid, afraid of me, them afraid of me, them afraid, afraid of me.
I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause me burn them dead. One we are one, we will break them. And I know you feel me right now. The best killing any you need me right now. I know, 'cause me burn them dead. One we are one, we will break them. They need to be glory. Them a chat about me, then the story. Them afraid of me. Father bless me, them afraid of me. They need to be mad. Important increase to be mad. Them afraid of me. Father bless me, them afraid of me. You feel me right now? The best killing any you need me right now.
Naam, wanasema siku zote mtazamaji, kila kilicho na mwanzo hakina budi kuwa na mwisho. Kwa hakika umetizama burudani, Umetizama vipaji na umetizama wanafunzi wakijadiliana katika bunge la mwanafunzi. Lakini kwa sasa, mtazamaji, hatuna budi kufunganya virago vyetu na kuondoka hapa Komarock na kuelekea Broadcasting House kule Harry Thuku Road. Mtazamaji, wanasema siku zote kwamba ukimya una sauti, ukisikiza vizuri unaweza ukaelewa. Ukimya una sauti, ukiusikiza vizuri utaelewa. Hadi Jumapili ijayo, wakati sawa na huu, kipindi sawa na hiki, shule tofauti, atakapojaalia Maulana. Kwa muda wote huo umekuwa ukitizama kipindi Sanaa ya Kiswahili moja kwa moja kutoka shule ya The Komarock. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini.
Barabara kabisa mtazamaji, imekuwa ni fahari kubwa sana, tumefanya kazi kubwa katika shule hii Komarock. Komarock, Komarock ni maskani ya burudani tele, maskani ya vipaji chungu tele. Imekuwa ni fahari kubwa zaidi mtazamaji, lakini kumbuka, Mswahili anasema siku zote mbea hana likizo, atasema na atazidi kusema sana. Na ukitaka kujua ugumu wa kudai, kopesha ukweni, ndio utajua kurejesha ni kazi kubwa. Lakini hapa tutarejesha shukrani jazila kwake Mwenyezi Mungu na mwalimu mkuu ambaye ni mchezaji nambari moja, amefanikisha shughuli hii, mapokezi kuntu zaidi, mwalimu Ashford Kimandhi. Ashford Kimandhi, Ashford Kimandhi! Shangwe kubwa tunawapatia jopo la Kiswahili, mwalimu Joash pia akiwa ameshirikiana na walimu wenzake wakiwa wameshirikiana sako kwa bako kufanikisha shughuli hii. Ni kazi ya ujima, wala aina mnenaji wala msemaji mmoja tu. Kwetu tikitaka zetu tumecheza bila kibali wala tafadhali, tunaondoka, lakini kumbuka waaga nao ndio wapata nao. Jina langu ni Mathias Momanyi, Bingo.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli, bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili.